Leo amani imekuwa Hatujaguza mtu, hatujaumiza mtu, Tulikuwa tunapita tu, tuliambiwa tu march left, alafu tu march right, alafu turudi mtaani, lakini sasa wewe ukituona unaanza kuhepa.
Kabisa. Hata biashara. Unahepa nini?
Unahepa nini? Sisi tunaheshimu viongozi wote. Sisi tumeenda tujaribu kudumuisha amani Nairobi, na tulisema Nairobi CBD inafaa ikuwe mwisho ya kuchezewa. Tutakubali mtu acheze mpaka Ukambani hapo Cabanas. Zaidi ya hapo Haiwezekani.
Hapo itasumbua. Itasumbua.
Acha watu. Simeona wamechezea ushago, simeona? Wamechezea ushago. Wacha watu wachezewe Cabanas kurudi huko. Lakini
Atasahau. Atakula jaba hadi asahau, aenda pigia George Natembeya kura. Na akesha hadi asubuhi. Sasa huyu mtu atakula jaba saa ngapi naenda apige kura? Ako tu hivi kameshika veve kameshika, atapiga kura saa ngapi? Sasa mimi nataka niambie Oria 2027 tunawasafirisha na huyu jamaa yenu, muende mkae naye huko Somalia. Muende mkule naye jaba. Sisi hatutaki mtu wa jaba. Nikiingia kwenye mambo ya Raila nasema ati pesa sijui ni Raila alisema aje? Niambie, mnikumbushe watu wa Raila. Unajua mimi si CDF. Raila. Alisema nikumbushe mwana wa
CDF itolewe kwa MP.
CDF. Oh, nimeshapata. Raila amesema mzuri ati pesa itoke kwa ya CDF itoke kwa iende kwa governor. Itoke kwa MP iende kwa governor. Mimi nataka niwaambie ukweli, mimi na Jesse yuko mpaka kuambia Raila ukweli. Unajua Raila ukiona pale ameinsist anaweka kichwa pale. Amechora. Sasa Raila kuna kitu amechora hapo. Sasa nataka achore niingiane. Sasa Raila unajua ameshachora majani. Ndio naona amechora majani na amechora na magavana, ameona wa MP wanamuosha. Wanamuosha. So naona aliona babu afuati mambo yake, akawacha mambo ya babu. Mimi naambia tu Raila ukweli. Aliona babu ameenda against ya kwake. Kwa sababu hataki babu. Kwa sababu Raila alikuwa anataka pesa ya babu, babu akasema mimi pesa yangu ni ya kufanyia watu wananchi, akapatia Raila. Sasa tunaona sasa ameamua kuenda kudanganya magavana. Pesa ingie kwa magavana ndio achukue. Sasa mimi nataka niambie Raila, tunakupenda sana. Lakini Kenya ni kubwa kushinda hata wewe pia. Sasa inafaa uende pia upumzike, uende usangwenye watu wa Bondo. Hawa watu wa Bondo nyinyi mmetufanyisha kazi ngumu sana. Huyu mzee tumemlea, tumemlea, tumechoka. Sasa huyu mzee pia atapumzike. Mzee wao utazikwa na pesa. Sasa tena unataka kusangwenya magavana. Na mimi nataka niwaambie ukweli. Mimi nakumbuka kama bado niko primary, kuna kabati zingine zilikuwa zinakujenga kubwa kubwa, maembe walikuwa wanaleta. Zimeandikwa CDF. Ama nadanganya? Mimi sijaiona governor akileta kabati kama hiyo inaitwa CDF. Mimi nataka niwaambie hivi. Pesa tunataka ibaki kwa MP. Kwa sababu MP unaweza fika kwake rahisi, lakini ule jamaa magoons unaweza fika kwake aje? Ule jamaa goons, yeye akitaka kufika kwake maybe ukue goon, na mimi si goon. Sasa mimi nataka kusema hivi, pesa ibaki kwa MP kama kina Babu, wakina Jalango. Unajua Raila ni mtu mwenye hapendi maendeleo. Raila ni mtu sangwenye, wacha nimalizie. Raila ni mtu anapenda usangwenye. Sasa ameona vijana wadogo wakina Babu, wakina Jalango wanafanya kazi, ndio kwa sababu hataki pesa wakae nayo. Yeye anataka tu pesa ingie kwa mfuko yake kila siku. Wewe mzee, rudi Bondo upumzike na Ida. Tumechoka. Sijamaliza, na wacha nimwambie. Aenda akae na Ida nyumbani kwa bibi yake. Mimi nataka niwaambie hivi. Ma MP, MP unaweza mfikia rais. Wewe ushaona bursary ya governor?
Hakuna.
Ushaona bursary ya governor? Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wajinga hapa mnasema pesa iende kwa governor. Mimi tafadhali hata Babu unaweza mpigia simu ashike, lakini ule guru unaweza mpigia simu ashike? Sangwenya. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi 2027 asubuhi ali ndekogwen saa 11 tutaweka Raila, tuweke na huyu mwizi wake huyu anaitwa nani? Huyu pastor yake amejenga sijui kanisa kwa State House. Tumweke na huyu guni wake.
Sakaja.
Tumweke kwa ile gari ile wilbaro yake alikuwa amepangia Raila, tumsafirishe express. Apite akienda kukaa Bondo, mwingine aende kaa Bondo, mwingine aende kaa Raila kwa mlango yake. Mwingine sijui hana hata bibi. Namalizia. Nataka niwaambie hivi, 2027 tumeamua, na kama wewe ni muoga, enda ukae na Museveni kwake, kwa sababu kwa Museveni ndio ukipigwa kiboko moja unarudi kwa nyumba. Lakini sisi 2027 wa magoons tutadili na nyinyi accordingly. Asanteni.
One term is real.
Najua kila mtu anaelewa uchaguzi ya Kenya ni after 5 years na 5 years, 5 years haijaisha, so lazima nitumie hiyo 5 years kwanza ndio nikuje nijue hiyo ingine. Hiyo ndio sababu niko one term. Nikiongea kuhusu mambo ya corruption, nimesikia juzi Ruto alisema wabunge wote ni corrupt. Tunataka Ruto akitoka mahali yako saa hii akuje ashike hao wabunge wote waende kwa cell, au wabunge waseme nani alikuwa anawapea pesa ndio wanemiwe corrupt. Juu kuna mahali hiyo pesa ilikuwa inatoka. Iwezi kuwa hiyo pesa ilikuwa inatoka kwa shimo. Kuna mtu alikuwa na hiyo pesa kwa mfuko yake ama kwa
Ah ah, sasa swali gani bwana?
Order, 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 order.
account.
Nikianza bunge nimesema kila member kuna right ya kuuliza swali.
Fika time.
Order, order. Uliza swali.
Nashukuru kwa mbunge anayeongea, lakini nikimsikiza vizuri tumezungumzia katiba, lakini kwa maongezi yake inaelekea kwamba haelewi ile katiba ile tunazungumzia. Yeye amesema kwamba Ruto alivyosema wabunge wako corrupt, anashinikiza Ruto aende ashike hawa wabunge wote awapeleke wamwambie nani aliwapea pesa. Je, wakati unasema Ruto awashike, awashike kama nani? Na kuna vitengo vya sheria ambazo zinafanya hiyo kazi. Mbona we ukachagua awe Ruto? Ikiwa kweli unakubali Ruto awe wa kuwashika, mbona ukikataa asiwe wa kupiga risasi watu wale wanaharibu vitu za watu?
Na si ndiye alisema? Eh.
Mguu moja.
Is the complainant.
Ruto is the commander in chief. So you have to know that. So he can direct all the issues. He can direct all the affecting issues to the court or to the Chief Justice and give the all directives to Martha Koome.
Yes. Kabisa.
And Martha Koome will have that opportunity or the mandate to arrest all the corrupt leaders. So be with that.
Have you heard that?
So you mean Ruto ndiye ana control hizo vitu zote?
Information, Mr. Speaker.
Ruto mwenyewe is a institution.
Mr. Speaker, information to member. Member,
Order, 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 Oria.
wakati mtu ni corrupt, hata president yeye hatoangi amri ati aambie Martha Koome aende ashike mtu. EACC ndio huwa inafuatilia mambo ya corruption, na hao ndio watakuja washike mtu. Sio president aambie Martha Koome ati enda shika mtu. Martha Koome ako kwa Supreme Court anangoja kesi iletwe.
So have a seat, then I inform you too. According to my little education, he is now directing me that we have EACC ambaye ni kamiti ambaye ilichaguliwa kulingana na katiba yetu ili wachunguze watu corrupt. Mbona Ruto alikuja yeye kivyake akatenga aka organize akaunda kamati ya watu 10 ili wachunguze hao watu? Mbona angewacha hiyo EACC ndio iendelee kuchunguza hao wabunge? Mbona yeye tena alienda kunini komiti ingine yenye yeye hana mandate ya kuchagua? So inamaanisha hii serikali inakuwa ruled,
Order, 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 order. Asamba.
Wewe.
Asamba.
inamaanisha Kenya inakuwa ruled by the president.
Umabili.
So huyo president vile alisema wabunge ni corrupt, yeye akuja atuambie mbunge fulani ni corrupt, na huyo mbunge ashikwe, yeye mwenyewe atuambie hiyo pesa yenye alichukua alitoa wapi na nani alimpea hiyo pesa. Hiyo ndio kitu mimi nasema hapa. Kulingana na mambo ya education hii Kenya, mimi nasema mambo ya CDF. Akili yangu inaniambia
Kuna swali, Masai kuna swali.
Mr. Speaker, swali langu kwa memba mwenye ako kwa floor, amesema vizuri sana William Samoei Ruto ni corrupt. Tena amesema William Ruto aende ashike wabunge ambaye ni corrupt. Yeye ndiye mwenyewe ndiye amesema. Sasa mimi swali langu kwake ni Ruto ni president ambaye wewe umesema yeye ndiye anawapatia pesa wabunge. Sasa yeye aende ajishike.
mimi nimesema Ruto alisema wabunge ni corrupt, wabunge wanaiba pesa ya Wakenya. Kama Ruto alisema hivyo na akachagua kamiti ichunguze hao wabunge, nimesema akitoka huko atapata hiyo kamiti yake iko ready na jina ya hao wabunge wenye ni corrupt. Watashikwa wapelekwe ndani, au wabunge watatuambia nani alikuwa anawafund kwa hiyo pesa yenye walikuwa naiba ama walikuwa napora. Nimemalizana na hiyo Masai, kama ukusikia usikie hiyo. Naongea kuhusu CDF. CDF kulingana na akili yangu vile naelewa, CDF haiko kwa katiba. Na hii CDF yenye haiko kwa katiba iko kwa ofisi ya wabunge. Mimi nasema sitaki kujua CDF itaenda kwa magavana ama itaenda kwa mbunge. Mimi ile kitu nasema kulingana na mambo ya CDF, tuko na lecturers na tuko na vice chancellors. Ha? Tuko na chancellors na tuko na vice chancellors, tuko na principals na tuko na deputy principals, tuko na headmasters. Hii pesa zote ipelekwe shule, wabunge wachunguze principals, wachunguze chancellors na ma vice chancellors, wachunguze ma headmasters wa shule. Hizi pesa ziende kwa shule. Walimu ndio wanajua madarasa ambayo inafaa wajenge, watoto wenye wako nayo kwa shule zao, hao ndio wanajua. Watupe free education kutoka class 1 mpaka university. Mambo ya pesa kupelekwa wapi ama kwa bunge, governor, mimi sitaki kujua hiyo. Pesa iende shule, mtoto asome kutoka primary mpaka university.
Free.
Juu kusoma Kenya, katiba ya Kenya inasema every Kenya has the right to education. Awe maskini, awe tajiri, ako na haki ya kuenda shule. Au matajiri na hao maskini wote, mtu atoke class 1 mpaka university bila school fee. Ndio mimi hata nikiwa hapa nikiwa mjinga nipate nafasi ya kutafuta ya kuenda shule, nisome, nikuwe mwerevu, niende nipate kazi ambayo mimi mwenyewe nataka.
Unataka kurudi shule? Sawa sawa.
Hata sasa hivi nikipata fee naweza rudi.
Yule ananilenga tu.
Sawa, asante.
Sawa.